Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ni ripoti za Ayo TV kutokea katika bandari ya Dar es Salaam. Mwendo wa kazi ni saa 24 tu, hakuna kupumzika. Mahususi kwa ajili ya kupunguza ule muda na kurahisisha utendaji wa kazi, kwa maana wateja wapate mizigo yao pale inapotakiwa kwa saa 24, na zikiwepo shifti maalum, kwa maana watu hapa hawapumziki, ni mwendo wa kazi tu. Mimi naitwa Mika Ndaba na kusogezea zaidi ripoti baada ya kuzungumza na mkurugenzi wa bandari atueleze yapi zaidi ambayo wamekusudia na mikakati hapo mbeleni.
Kwanza karibuni, naona mmepita wenyewe maeneo mengi saa hizi usiku kuja kujithibitishia na kujihakikishia kama kazi zinaendelea usiku. Sasa nyinyi wenyewe nadhani mtakuwa mmepita maeneo mbalimbali kwa sababu hamkuwa nami, lakini wahakikishie yale ninayoendelea kuyasema kwamba sisi huku ndani masaa 24 tunafanya kazi. Hatuna Jumamosi, Jumapili wala sikukuu. Sisi kazi kila siku tupo kwa shifti zote tatu. Masaa 24 kwa bandari ya Dar es Salaam tuna shifti tatu za masaa manane manane, na asubuhi kwa maana unaanza pale saa 1 mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 5 usiku, 5 usiku mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 24 na tunaongeza kasi zaidi ya kuhudumia meli ili kupambana na meli ambazo ni neema kwetu zinazoendelea kuingia huko nje. Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 24, wafanyakazi wana ari kubwa na wanaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba zile changamoto za meli kusubiri kule nje zinaondoka kwa kuongeza huo ufanisi. Kwa Tanzania kwa ujumla, hasa wateja wetu, wao wanatuelewa kwamba unapoingia mwisho wa mwaka kuanzia mwezi wa 10 na mwanzo wa mwaka kunakuwa na ongezeko kubwa la meli, na kwa bandari ya Dar es Salaam neema imekuwa kubwa, meli zinaingia. Nikwambie tu kutokea Jumanne mpaka hivi leo tunavyozungumza zaidi ya meli 20 zimeingia kule nje. Lakini unaangalia pia na ile spidi yetu ya kuondosha meli imekuwa kubwa hivyo hivyo. Kwa hiyo meli zinaendelea kuingia na vile vile zinaendelea kutoka. Kwa hiyo kitu ambacho tunawafikishia wateja wetu ni kwamba waendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam, na tunaombea meli ziendelee kuja kwa sababu ndio biashara kubwa, ndio uchumi wa taifa hili. Meli zinapokuwa nyingi na mapato pia yanakuwa makubwa zaidi. Nyie wenyewe mmesikia taarifa za TRA, makusanyo ya mwezi wa 12, mwezi Novemba, mwezi Oktoba, unavyoyaona vile, basi kuna mchango mkubwa sana wa bandari hii ya Dar es Salaam. Nini? Kwa sababu performance pia imekuwa kubwa na meli zinavyoendelea kuja, maana yake mapato yataongezeka zaidi. Ewe kwamba hizi facility kwa namna ambavyo meli zinaendelea kuja, lazima sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tujipange kuongeza miundombinu ya kuhudumia meli. Tuna gati hizo 12, unaona kabisa sasa tunahitaji kuwa na gati nyingine nyingi zaidi. Ukiangalia hapa gati namba 12, hapo tayari kuna mradi wa kuongeza gati 5. Kwa hiyo matarajio yetu sisi mwaka huu, kwa sababu feasibility study imeshakamilika, gati 5 zitaongezwa kutokea hapo ilipoishia gati namba 12. Kwa hiyo tutaongeza gati 5 zenye urefu wa mita 300 300. Zitakuwa 5 kuelekea kule maeneo ya dockyard. Kwa hiyo lazima tuongeze hizo facility zetu, lakini pia lazima tuongeze eneo letu la logistics center lipo kama kilomita 1 kutoka hapo EPZA, kuna eneo kubwa sana pale. Tutaweka shughuli zetu nyingi zitakuwa zinafanyikia pale, alafu litaongeza uwezo wa bandari yetu. Kwa hiyo mipango ipo, lakini pia kule tunapoishia gati namba 0 pia ipo mipango ya kuongeza gati nyingine za ziada. Lakini umesikia habari ya Bagamoyo. Bagamoyo lazima tuende tukajenge, na tayari tumeshatangaza ile expression of interest. Kwa hiyo miradi hiyo ya kimkakati ikikamilika, nadhani pia uwezo wetu wa bandari hii utakuwa mkubwa zaidi. Na biashara, lazima niwaambie, biashara ni kubwa, wateja wamekuwa wengi sana wanaotumia bandari ya Dar es Salaam. Kwetu sisi ni neema, na hata ukiangalia namba, mimi nikwambie mpaka sasa tunavyozungumza tuna nusu ya mwaka, kwa maana ya kuanzia mwezi Julai mpaka Desemba tuna miezi 6, tuna nusu ya mwaka. Sasa kwa ufanisi tuna zaidi ya tani milioni 12 ambazo tayari tumeshazihudumia. Tani za mzigo milioni 12 tumeshazihudumia.
Na hiyo ina maana gani? Maana yake kwa target tulionayo kwenye kituo hichi cha bandari ya Dar es Salaam kuhudumia tani milioni 22, utakuwa umebakisha hicho kiasi kidogo. Lakini sisi kama kituo tumejiwekea target zetu kwamba lazima twende kwenye tani zaidi ya milioni 24, na hizo target pia tutazifikia. Kwa hiyo uwezo wa kuhudumia meli, kuhudumia shehena umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo wateja waendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam, na sisi tumejizatiti kusimamia hizi kazi na kazi zinaendelea vizuri sana usiku na mchana.
Mimi majina naitwa Stefano Mugashe Celestine, ni afisa utekelezaji. Kazi yetu ni kupakua na kupakia meli. Niko kwenye meli ya African Tel ambayo tunapakua mzigo mchanganyiko. Kuna mabomba, kuna makoili na steel plates. Na kazi yetu ni masaa 24. Tunaanza saa 1 kamili shift ya kwanza mpaka saa 9. Na saa ya shift ya pili inaanza saa 9 mpaka saa 5. Na shift ya tatu inaanza saa 5 mpaka saa 1 asubuhi.
Jina naitwa Patrick Kusiga, ni duty manager wa Bandari Terminal 2. Hapa ni kitengo cha makontena. Kazi inayoendelea hapa kama unavyoona, leo ni weekend na ni usiku, lakini tunaendelea na kazi. Tuna meli mbili mpaka sasa hivi. Tuna hii Angelica ambayo tunategemea tuiondoe tarehe 23, na tuna meli nyingine iko kule EM Astoria, yenyewe itaondoka kesho. Kazi inaendelea kama mnavyoiona, morali ipo kubwa, tunafanya kazi kwa juhudi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na uchumi wetu unakwenda vizuri. Tija ni kubwa kwa sababu tunafanya kazi masaa 24 kuhakikisha kwamba tunahudumia meli zote zinazokuja na kwamba tunafanya kazi kwa wakati. Kwa kufanya kazi masaa 24 ni kwamba kunasaidia kuhakikisha kwamba mizigo inapakuliwa kwa wakati na inapakiwa kwa wakati na meli zinaondoka kwa wakati, kupunguza hata gharama za meli ambazo zinakaa nje kwa muda mrefu.